Oho, oho, oho! Amkeni, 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 amkeni bana, amkeni! Za kunyapia nyapia ambazo zimefika mezani kwangu hapa, bonge la faili, picha ya ndugu yetu ikiwa imezungushiwa kiduara. Ndugu zetu wawili, mmoja wa kiume picha yake imezungushiwa kiduara kwenye tracksuit yake. Unalijua dodoki wewe? Kuna mahusiano gani kati ya mzee baba na lile dodoki la kuogea kabla halijakatwa na kupelekwa sokoni? Wengine wanamwita mzee baba miguu mitatu, mmoja wa mtoto. Inasemekana lakini eti alimnuia nani? Sanchi ama?
Halo.
Halo, mzee Mbuzi.
Naam.
Bwana kwema kwema mzee baba, ndugu yako hapa anaitwa Soudy Brown.
Ah, kuna nini Sudi?
Pole bwana na mambo matamasha ya Fiesta nini.
Nashukuru, nashukuru.
Mzee Mbuzi, da, watu wanasifia sana show zako Mwanza, Muleba.
Tunajaribu kidogo kuna nini kuongeza thamani ya performance ili hela ianze kuingia vyema ya kueleweka.
Ndiyo. Okay, hivi FID Q mkiwa na wasanii wengine huwa mnaweza mkashare labda hata ideas na msanii mwingine, bwana hemu mfanye hivi, jiongeze hivi?
Sometimes unakutana na wengine anakuwa amependa ulichofanya, anakuwa anakufuata kwamba ushauri wa namna na yeye ambavyo anaweza akafanya ikawa unique, kwa sababu kwa msanii kuwa na ngoma kali ni kitu kimoja, lakini kuwa na ngoma kali ambayo mtu anaweza akaiperform pia ni kitu kingine. Kwa hiyo sio wote wenye ngoma kali wanajua kuziperform kama ambavyo mashabiki wamekuwa wakiwasubiria. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanakuja kuulizia namna ambavyo wanaweza wakafanya ikawa poa zaidi, na kuna wengine wanaendelea kufanya vile vile tu kutokana na ambavyo wanaona wao sahihi.
Hivi mzee Mbuzi, wewe ni timu Dodoki au timu Bilinganya?
Hiyo inamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hivi zamani uliwahi kusiaga kuna zile story kwamba dodoki ukilichanja ukalichanja hivi kuna matokeo fulani yanaweza akatokea?
Dodoki ukilichanja matokeo yanaweza kutokea?
Eh.
Hapana, sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Kabisa, yani kwamba ukilichanja dodoki na sikio lako hivi, utomvu ukapaka kwenye sikio, damu ukapaka kwenye dodoki, basi dodoki kila litakavyokuwa linakuwa na sikio lako linakuwa kubwa. Kama ndo umechanja kwenye jicho hivyo hivyo, kama kwenye pua hivyo hivyo, kama kwenye mdomo hivyo hivyo, kama kwenye mguu hivyo hivyo. Inasemekana lakini.
Unaongelea mambo ya kuchanjia dodoki?
Ewa.
Hapana, hapana, hapana. Mimi nimekulia mjini sana. Kwa mambo madodoki mara nyingi nakutana nayo sokoni tu yanauzwa.
Basi alisikika mlevi mmoja akawa anasema kwamba bwana Fidi bwana alichanjia afu akalisahau liko wapi mzee.
So, huyo mlevi alisikika ni binti au?
Of course huyo mlevi alikuwa wa kike, akasema bwana FID Q alijimwamba fai tangu kipindi hicho akasahau dodoki liko wapi.
Waharibifu wa ndoa za watu hao, Sudi. Mimi makando kando sina. Ndio maana nimeoa zangu nimetulia.
Lakini kuna maneno maneno ya watu mtaani anasema kwamba eti mademu wakijua wanakuwa hazikabi.
Sudi, unajua unanichanganya na haya mambo.
Uko kwenye rieso nini?
Kitu kama hicho, kitu kama hicho.
Kuna mtu alikuwa anauliza hapa, anauliza wana hivi ile pale kwenye ile picha ambayo inatambaa tambaa mitandaoni uko wewe na Nandy. Ile tukio lilitokea baada ulikuwa unamnuia Nandy pale au Sanchi alipita?
Yaani sijaelewa swali.
Nasema ile picha si ilikuwa ina matokeo fulani fulani hivi? Ndio nakuuliza pale ulikuwa moyoni ulikuwa umemnuia Nandy au?
Mambo ya ulimwengu tu ndugu yangu, mambo ya ulimwengu tu. Ile picha kawaida kabisa pale, mimi nimesimama zangu, nafikiri upepo, airport ya Bukoba, basi. Sikuwa na mafikiri yoyote hivyo. Ndio hivyo ulimwengu unavyojua. Dogo kwa ukubwa, naona viduara vingi kwa sababu za msingi.
Na pale zile pikipiki aina ya boxer ilikuwa nani, ilikuwa isha nani haipo.
Kivipi yani? Unamaanisha kama nilikuwa na boxer?
Oho, oho, oho. Amkeni, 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 amkeni. Amkeni bana, amkeni.
You heard?